Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mswada hii. Na kimsingi nianzie kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Katiba na Sheria, lakini nimshukuru sana pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Gekul, nimshukuru sana Attorney General, lakini nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu kwa namna ambavyo amekuwa akiendesha vizuri kamati hii na kutoa ushirikiano mkubwa, na hasa tunapokuwa tunapitia mambo mbalimbali na hasa ya marekebisho ya miswada mbalimbali katika kamati yetu. Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza nishukuru sana nikianzia sehemu hii ya kwanza ya Atomic Energy Cap 188. Ukweli ni kwamba jambo hili ni la muhimu na limekuja katika wakati mwafaka. Sote tunafahamu kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinalindwa, na eneo hili limekuja katika kipindi mwafaka kwa sababu itakwenda kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo ambayo hatukuweza kujua ama jamii kutokufahamu sasa yanaenda kusimamiwa na kuzingatiwa kiasi kwamba afya zao zitakwenda kuwa sawa sawa. Kwanza ninaamini kwamba sote tunafahamu kwamba itawezesha sana tume kufanya kazi zake kwa ufanisi, na hivyo hata utekelezaji wa majukumu yake inaweza yanafanyika sawa sawa. Lakini pia tunaweza tukaona kwamba kuna jambo ambalo inaenda kusaidia sana kupunguza athari za mionzi, na sote tunafahamu kwamba mionzi imekuwa na athari kubwa, lakini tunajua katika hospitali zetu, lakini kuna watumiaji wa vifaa mbalimbali ambao wanatumia vifaa hivi vya mionzi, lakini tumekuwa hatuwezi kudhibiti na kufuatilia kwa karibu kuona athari za mionzi hii. Kwa hiyo sheria hii inaenda kusaidia sana kufanya ufuatiliaji, lakini na kudhibiti athari zinazoweza kujitokeza kwa haraka. Lakini tunaipongeza serikali kwa sababu tunaona umuhimu wa afya za Watanzania wote kwa ujumla, kwamba ufuatiliaji na kuona hali ya udhibiti na matumizi yasiyokuwa nafaa yanaweza kudhibitiwa. Mheshimiwa Spika, kipengele kingine ambacho naenda kuzungumza ni kipengele cha kifungu cha 6A ambacho kinalenga kuanzisha baraza la taaluma katika chuo chetu hiki. Na kimsingi hapa unaweza ukaona katika ushauri wa kamati kwamba itakuwa chini ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chuo. Lakini tusiwe na mashaka kwa sababu timu ya wataalamu akiwemo makamu wa chuo, lakini wakuu wa idara mbalimbali, mkuu wa kitengo cha sheria, mkuu wa kitengo cha ukaguzi, mlezi wa wanafunzi, hivi hawa wote ni wataalamu ambao wanatosha kabisa kuifanya bodi hii iweze kusimama vizuri na kuweza kutekeleza majukumu yake inavyopaswa. Kipengele hichi ni cha muhimu sana, na mimi nashauri kwamba waheshimiwa wabunge tukubaliane kwa pamoja. Hii inaweza ikasaidia kufanya urahisi na pengine maamuzi kwa mfano ya mabadiliko ya kubadilisha vifungu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa vinasaidia katika uendeshaji wa vyuo, inaweza ikasaidia sana maamuzi pengine kutekelezwa kwa wakati zaidi. Lakini tunaweza tukaona kwamba lengo la matumizi pia ya kuondoa hoja ya matumizi ya dola, badala yake tuachie milango iwe wazi kiasi kwamba matumizi ya fedha zozote zinaweza zikatumika, na sote tunafahamu kwamba malipo haya yamekuwa yakiwekewa masharti ya matumizi peke yake ya dola. Kwa hiyo tukipunguza tukaondoa masharti haya itasaidia sana. Lakini kuna jambo jingine ambalo tumeshauri kama kamati kwamba tuondoe neno council na badala yake tuweke board. Hii itasaidia sana. Kukiwepo na bodi kama tulivyozungumza, bodi hii itakuwa imesheheni timu ya wataalamu na wenye sifa mbalimbali. Kwa hiyo ufanisi ama marekebisho yoyote ya kikanuni ambayo yanaweza kafanyika katika bodi ama kubadilisha kanuni yanaweza kafanyika vizuri, kwa sababu inakuwa na timu ya wataalamu na wanataaluma wabobezi katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.